Nimefahamishwa mradi huu na ujenzi wa kituo hiki cha kupoza umeme na usambazaji kwenye gridi ya taifa una takriban kilomita 75 za mkondo wa kati, yani MV line, na kilomita 78.7 za mkondo mdogo LV line. Ulianza tarehe 24 Machi mwaka 2020, ulikamilika Machi 31 mwaka huu. Nataka nichukue nafasi hii vile vile niwashukuru sana Jumuiya ya Ulaya tena kwa mchango wao mkubwa walioutoa kwenye mradi huu tulionao. Mradi huu utaleta manufaa yafuatayo kwa wananchi wa maeneo haya. La kwanza, kuboresha upatikanaji wa umeme katika wilaya za Kilombero, Ulanga na Malinyi, na hivyo kuondoa kabisa kero ya umeme kwa wananchi kwa wilaya hizi ambao imekuwa kero ya muda mrefu, na ninyi ni mashahidi na Mheshimiwa Mbunge amesema. Lakini manufaa ya pili ni kuwezesha uwekezaji zaidi wa viwanda, hususan viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo kama vile mpunga kwa wilaya ya Kilombero, Ulanga na Malinyi, na hivyo kukuza uchumi wa wananchi kwenye maeneo haya. Nimeambiwa viwanda 54 vitafunguliwa na vyote vitakuwa vinatumia umeme, na bila shaka hii ni hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya wilaya yetu. Tatu, kupeleka huduma za umeme kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo vituo vya afya ili kuimarisha utoaji wa huduma na kwenye elimu ili kuwasogezea huduma wanafunzi wanaojifunza na hivyo kuchochea matumizi ya TEHAMA na kupelekea kukuza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi katika wilaya zetu hizo. Lakini kuongeza wigo wa gridi ya taifa itakayosaidia TANESCO kutoa huduma kwa wananchi kwa wingi kwenye wilaya za Kilombero na Malinyi na kuwafanya wananchi waweze kupata umeme wa uhakika. Ndugu wananchi, naomba niwahakikishie sasa kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inachukulia kwa uzito mkubwa swala la upatikanaji wa nishati katika maeneo yetu. Ndugu wananchi, nataka niwaambieni, mahitaji ya umeme kwenye nchi yetu si anasa, ni jambo la lazima, kwa sababu wananchi wanao uhusiano wa moja kwa moja wa maendeleo yao na nishati ya umeme. Hatuna sababu yoyote ya kuja kwa wananchi kuambia mipango bila kuona matokeo. Wananchi wangetamani kuona mipango inayotafsiriwa kwa thamani ya fedha, lakini muhimu zaidi kwa mipango ambayo inatekelezeka. Leo tumesimama hapa, jirani yenu Ulanga, eneo ambalo ni tajiri kwa madini nchi hii, tena madini yanayohitajika sana duniani kama madini ya Ulanga, madini ya spinel pamoja na rubi. Wachimbaji walioko kule wanahitaji umeme wa uhakika kwa ajili ya kuendesha migodi yao. Nimeambiwa katika kipindi hiki kifupi wilaya ya Ulanga inayo migodi ambayo inajengwa kwa kasi. Mgodi wa kwanza Far Graphite, wa pili Tanza Graphite, Ruby Mining na Mabao Mining. Miradi hii yote inahitaji umeme wa uhakika. Tumekubaliana ndani ya serikali si tukuwa na laini ya kutoka hapa kwenda Ulanga, lakini tujenge laini nyingine ya kilomita 68 kwa ajili ya kupeleka kwenye migodi hii yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 40 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 104. Mradi huu nao utaanza muda si mrefu ili wananchi wa Ulanga waweze kupata umeme wa uhakika na viunga vyake. Nataka nitoe wito kwa TANESCO pamoja na REA kuendelea kuwahudumia wananchi kwa kasi kubwa. Kasi ya maendeleo ni kubwa sana. Nitawapeni mfano. Leo tumejenga substation hii. Inawezekana tuna furaha kubwa kwamba tumemaliza matatizo ya umeme kwenye maeneo haya. Lakini kwa kasi ya maendeleo ninayoiona ya watu wa Kilombero, watu wa Mlimba, watu wa Malinyi, watu wa Ulanga wanaojenga nyumba na kujenga viwanda, wamechangamkia uchumi wao. Bila shaka mahitaji ya umeme haya yatakuwa makubwa kwa muda mfupi, na ni lazima tuone miaka 20 inayokuja hali inayokuja itakuwa namna gani. Tusibweteke tukaona tumefika mwisho, tukasimama hapa tukasema leo tatizo limeisha. Limeisha kwa likizo tu, lipo kwa sababu maendeleo ya watu ni makubwa, na sisi lazima tuangalie kwa miaka mingi inayokuja.
Nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa uongozi wake na mahaba yake kwa wananchi wa Tanzania na mfano wa uongozi kwa dunia nzima. Naomba tumpongeze sana kwa makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkoa wa Morogoro ndio mzalishaji mkuu wa sukari Tanzania, na miwa asilimia kubwa tunagawana, asilimia kubwa ya miwa na uzalishaji asilimia 60 unafanyika kanda hii, kwa maana wilaya ya Kilombero, Na asilimia 40 inafanyika Kilosa na Mvomero. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, kwa maana hiyo upatikanaji wa umeme wa uhakika unakwenda kutusaidia sisi kwenye masuala mengi, haswa kwenye viwanda vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinashindwa kufanya kazi kwa sababu ya ufanisi wa kukosa umeme wa uhakika. Naomba utupelekee salamu za shukurani sana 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 kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanyika leo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niongeze tu kwamba sasa hivi mkoa wa Morogoro umefocus kwenye mazao mbadala, na mazao yote hayo mbadala kwa maana ya karafuu, kakao, maparachichi na kadhalika, yote yanataka viwanda vya uthaminishaji, value addition, ambayo lazima afanyike on site. Tunashindwa kupata uwekezaji kwa sababu ya tatizo la umeme lilokuwepo. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kwamba hata hivyo viwanda vya kuchakata mpunga na viwanda vingine vinavyochakata mazao, kwa sababu sisi ni wakulima, tunaamini kwamba mmetuongezea kwanza kutupunguzia gharama za uzalishaji, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, naomba nikushukuru sana kwamba katika uwekezaji huo sisi tunaenda hata masuala ya upatikanaji umeme majumbani tu umeondoa karaha. Tunatambua pia Morogoro ndio chanzo kikuu cha maji. Sisi ndio bakuli ambalo tunapeleka maji kwenye miradi mikubwa hii yote inayozalisha umeme kuanzia Kihansi huko mpaka bwawa la Mwalimu Nyerere. Hivyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumepita tukilisemea jambo la kudhibiti mazingira kwenye maeneo yote huko milimani na kwenye uharibifu wa mazingira uliokuwa unafanyika. Tunaomba tuchukue ahadi kwako wakazi wa Morogoro ya kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kudhibiti na kulinda vyanzo vya maji, maeneo ya hifadhi na kuwachukulia hatua kali wale wanaoharibu kwa makusudi vyanzo hivyo vya maji. Lakini Mheshimiwa, tunaomba pia pamoja na serikali kuu kwa kushirikiana na wizara yako na Wizara ya Mazingira kufanyika kwa tafiti za uwezeshaji urejeshaji wa uoto wa asili katika maeneo ya hifadhi ikiwa ni pamoja na milima ya Uluguru, Dumila na huko kwenye milima ya Udzungwa. Kwa kushirikiana na wadau wengine kama Taifa Gesi na Helvetas, tunaendelea kuendesha kampeni ya uhamasishaji na usimamizi wa matumizi endelevu ya misitu na matumizi ya nishati mbadala kama sehemu ya kuokoa mazingira.
Bodi ya Nishati Vijijini ikishirikiana na management ya Wakala wa Nishati Vijijini itaendelea kutoa ushirikiano kwa wizara yetu mama, yani ya nishati, pamoja na washirika wetu wa maendeleo kuhakikisha nishati ya umeme inapatikana kwa wananchi wote vijijini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi tunashukuru Rais Samia kutuletea umeme huu katika tuseme wilaya hii au kijiji hichi cha Kibaoni, kwa sababu tumeondokana na zile kero za kukatika katika kwa umeme iliyokuwa inatufanya sisi wajasiriamali kushindwa kufanya biashara zetu, kushindwa kuingia mashineni kwa ajili ya kukoboa na kusaga mahindi kwa ajili ya familia. Kwa hiyo tunamsifu Rais Samia na serikali hii kwa kutuletea mradi wa umeme kwenye kijiji chetu cha Kibaoni. Tunafaidika. Tunamshukuru sana.